Bwana, tuko kwenye Media Day ya Coastal Union na nipo na Abdul Karim Segeja. Nimepatia eh? Bwana, wakati hapa unakuja nimekuuliza swali. Nikuuliza wewe ni mtu wa Kizanzibar, ukaniambia wewe ni Msukuma. Hata kameramani Fabi ameshangaa. Au hujakulia kulia pwani?
Hapana.
Kabisa.
Hapana.
Kwa home kabisa.
Home kabisa ni Mwanza.
Kabisa.
Kabisa kabisa. Ila babangu ndo Msukuma, mama ni mtu wa Tanga.
Mama mtu wa Tanga.
Ndio.
Unaona, kulia sana Tanga.
Tanga sijakaa.
Lakini hujakaa?
Ah, sijakaa.
Kabisa.
Safari nipo kwenye kazi, kwenye kikazi zaidi. Lakini sijai.
Hivi inakuwaje pale mama amezaliwa Tanga na wewe umetoka Prisons umekuja Coastal Union?
Ndio.
Wakati taarifa inatokea kwamba Segeja anakuja Tanga, mama alipokeaje?
Kwa bahati mbaya zaidi mimi sina wazazi.
Pole sana.
Shapoa, lakini pia wazazi pia nao pia kukaa kule, kwa sababu mimi babu yangu ni wale watu waanzilishi wa CCM, walikuwa tano kwenda CCM, kwa hiyo walitokaga mapema kule kupelekwa Dodoma. Kwa hiyo mimi mpaka nakuwa najua nyumbani Dodoma, lakini bibi babu wote wanakuambia sisi ni watu wa Tanga. Ila sasa sijajua Tanga, ukiwauliza tu wanakuambia sisi Tanga.
Wana Tanga. Lakini unajua Dodoma.
Dodoma ndo nilipokulia zaidi. Dodoma na Mwanza.
Jana mmetoa sare dhidi ya Namungo FC. Kwanza ugumu ulikuwa wapi kwenye mchezo huo, ikiwa Anko Mgunda unacheza uwanjani alafu unamwona Anko yuko pembeni na alishawahi pia kuitumikia Coastal Union, ilikuwa ndo kama timu yake nyumbani?
Ndio. Ugumu ulikuwepo. Japokuwa sisi tulianza kuwa kumanage mchezo kipindi cha kwanza, kipindi cha pili tulirudi tukiwa tunahitaji pointi 3, watu tukiwa tumerudi nyuma zaidi. Kwa hiyo Namungo akawa ametumia madhaifu yetu wakatuadhibu. Kubwa ilikuwa ni hilo tu, sisi tuliwahi kurudi nyuma. Ndio.
Nafasi unaiona wapi kwa Coastal Union? Nafasi tunayo ya kuweza kubaki kwenye ligi kuu ikiwa msimu huu umekuwa tough sana na timu zilikuwa mapumziko, na hii mechi ya jana ndio mechi yenu ya kwanza, mechi inayokuja mnacheza na KMC, timu ambayo imeshuka daraja. Unahisi kutakuwa kuna ugumu mkubwa sana ikiwa KMC wataingia kwa kurelax na kuona kwamba hatuna haja ya kupoteza mchezo, sisi tunaenda kupambana, lakini nyie mnahitaji matokeo ya kuweza kubaki kwenye ligi kuu?
Ndio. Jambo kubwa ukienda kukutana na mtu ambaye hana cha kupoteza, ujue yani hilo ni jambo gumu zaidi, kwa sababu sisi hatuna matokeo mazuri na pia hatupo sehemu nzuri kwenye ligi, kwa sababu sisi tutaenda na pressure kwamba sisi tunahitaji matokeo ili tuendelee kujihakikishia kusalia kwenye ligi, lakini sisi tutapambana tu kadri ya uwezo wetu, tutapata hizo point 3 na kubakia salama.
Unacheza nafasi ya winga, beki gani ambayo umekutana naye msimu huu kwenye upande wa ligi kuu? Mechi imeisha ukasema yes, nimekutana na Kisiki.
Msimu huu nisiwe muongo kwa kweli, msimu huu sija participate kivile, kwa hiyo siwezi nikauongelea.
Ulikuwa majeruhi?
Hapana, Nafasi tu.
Au nafasi? Kwenye kikosi ile kubadilisha mwalimu, amekuja mwalimu huyu ameondoka, kuna kipindi alikuja Muya akaondoka. Hii kwa wachezaji wa mnaipokeaje? Kuna mchezaji ambaye alikuwa apate nafasi labda kwa mwalimu Muya, afu mwalimu anabadilishwa anakuja mwalimu mwingine, huwa inakuwaga neema au kuna muda inawashusha sana kwa sababu ya performance ya mwalimu huyu alikuwa na ufundishaji huyu anakuja na mbinu hizi?
Kwa namna moja au nyingine, kama timu ikiwa imeshaunga, mwalimu akitoka inakuwa ni ngumu tena akija mwalimu mpya kwanza kuunga, lakini kwenye swala la mchezaji waga ndio inakuwa hiyo ni neema. Kuna mwalimu akaja akakuelewa, mwalimu aliyotoka akakuelewa, lakini anaweza akatoka mwalimu uliokuwa naye alikuwa anakuelewa, akaja aliyokuja hakuelewi. Kwa hiyo hivyo vyote ni alama za mpito kwenye maisha ya mpira. Ndio.
Kuna tofauti gani kati ya maisha ya Tanzania Prisons na Coastal Union? Bwana Manga.
Maisha ya tofauti yani ni vile vile tu, tofauti tu falsafa zile za kule na za huko ni tofauti, kwa sababu kule mambo yanaenda kiaskari zaidi, huku kiwanachama zaidi. Ndio.
Kama utapata siku nafasi ya kujiunga hizi timu kati ya Azam FC, Young Africans pamoja na Azam FC, wewe kama mchezaji, kuna siku na ndoto ya kujiunga na hizi timu au unasema kwamba mimi nacheza soka langu kwa sababu ni mwajiliwa wa Coastal Union, basi hata kama ofa ikija mimi nitakomaa tu na Coastal?
Kikubwa sisi wachezaji kazi yetu ni mpira. Kwa hiyo ikija Azamu, ikija Simba, ikija Yanga, zote alhamdulillah. Ikija kubwa zaidi alhamdulillah. Kwa hiyo tashukuru kwa sababu mimi kazi yangu mpira, siwezi nikachagua. Ndio.
Unafuatilia timu gani mwanangu kombe la dunia? Watu timu ndo zinawasha. Huko timu gani?
Mi timu yangu Brazil, ila kwa sababu mimi napenda mpira, mara nyingi mimi napenda kufuatilia burudani. Kwa hiyo mpaka saa hizi zilivyoanza hivi asilimia kubwa kasoro tu ya South Korea na nani juzi ndio sikuangalia, lakini hizi zingine zote nimefuatilia. Na watu wako fresh kabisa.
Kuna dudi la Brazil leo wanacheza na Morocco, afu muda mbaya. Utatega alamu.
Hiyo alafu sasa ndo inakuwa usiku wa kuamkia kwenye mechi.
Hapo
Nitajitahidi nitaangalia hata kipindi kimoja. Siwezi kuwaacha Brazil.
Okay. Neno moja kwa mashabiki wa Wanamangush wakiwa na moyo mkubwa sana, wanasafiri na timu, lakini pia performance ambayo inaonyesha uwanjani kwa wachezaji wao na kile Kigoma inakuwa ni tofauti na timu nyingine ambazo za hapa Tanzania.
Wanamangush bwana, Mungu awabariki, Mungu awaongoze kwa sababu ni watu wavumilivu sana. Kuna time tunapitia nyakati ngumu na tumeshazipitia, lakini hawakututupa, hawakututenga, hawakutuacha, tulikuwa naye bega bega kwa bega. Wanatufuata hadi mikoani, tunafungwa nyumbani, tuna draw, tunapoteza matokeo hivyo tunakuwa nao. Mungu azidi kuwabariki na tunawaita waendelee kutusapoti. Inshallah tutamaliza pazuri.
Bwana, mimi nikushukuru sana.
Asante sana.